Niko katika kijiji cha Difolo kwenye moja ya maeneo ambayo kuna kila dalili kuwa miezi michache ijayo litakuwa shamba lenye kupendeza. Bado pilika zinaendelea hapa. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa, wanajeshi kutoka Tanzania, wakiwa katika magwanda yao wameshika majembe, wanaonyesha wananchi namna ya kutumia jembe la mkono. Kutokana na sababu ambazo bado ziko wazi, wananchi wa maeneo haya katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, ingawa kwa ugumu mkubwa, hulazimika kutumia mapanga kulima, kama anavyofafanua Luteni Trafford Alois, afisa wa ofisi ya mahusiano na wananchi.
Kipindi cha nyuma walikuwa wanatumia mapanga, wanatumia koleo katika kufanya kilimo chao, lakini sasa angalau hatujapiga hatua sana, lakini tumeanza kidogo kwamba angalau watoke kwenye kulima kwa kutumia panga waweze kutumia angalau majembe, ambao kwa kilimo ambacho cha kutumia panga na cha kutumia jembe, jembe mtu unaweza kalima eneo kubwa sana ukilinganisha na panga. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa sisi kule nyumbani tumekuwa tukilima jembe la mkono kwa kutumia majembe, tumeona hii elimu tukiwapa wao itawafaa, wataweza kulima eneo kubwa na kuweza kuvuna mazao mengi. Kwa hiyo sasa ile elimu ambayo tulikuwa nayo ya kiujasiriamali na katika kilimo tumeamua tuwape wao ili na wao sasa waweze kujiendeleza na kuwa na kilimo kilicho bora.
Wananchi hawa wa kijiji cha Difolo nchini Jamhuri ya Afrika Kati wamepokeaje mafunzo haya? Mamadu Papi ni kiongozi wa kundi hili la wananchi ambao wanashiriki katika shamba darasa.
Si, moi je suis le président de la jeunesse.
Ninaomba nitoe shukurani zangu kwa mkuu wa kikosi cha sita Luteni Kanali Amini Stefano Mshana kwa kuamua kuleta maafisa wake na askari ili kuja kutoa elimu ya kilimo cha ujasiriamali kwa wanawake hawa. Wiki chache zilizopita tumepata elimu kama viongozi katika wilaya yetu ya Mambéré-Kadéï, lakini leo wamekuja pia kutupa elimu zaidi kuhusu kilimo. Asante sana, na undugu wetu na walinda amani kutoka Tanzania unazidi kuonekana siku hadi siku kwa mengi tunayosaidiwa.
Donc vraiment, j'ai du joie au cœur.
Naye mwenyekiti wa kina mama wa kikundi hicho Bi Yanket Manset anasema,
Moi, pour que on
Sisi kama akina mama tunayo furaha sana kwa askari wa Tanzania kuamua kuungana na sisi na kutupa elimu ya ujasiriamali. Tumepata shida sana kwa kutumia mapanga kulima, lakini sasa tutakuwa na utaalamu wa kuweza kutumia jembe la mkono kulima sehemu kubwa na kujipatia mazao na kipato, ikiwa ni pamoja na chakula kwa familia zetu.
pour manger, pour venir pour faire le travail ici.
mafunzo haya ya kilimo na ujasiriamali kwa kiasi kikubwa yameelekezwa kwa akina mama. Captain Jennifer Mlimakifi, mkuu wa kitengo cha jinsia wa kikundi cha sita, akiwa amesimama kwenye shamba darasa waliloanza nalo na sasa nyanya zinaelekea kukaribia hatua ya kuvunwa, anaelezea kwa nini wanawake zaidi.
Ni Mlimakifi, mkuu wa kitengo cha jinsia kutoka kundi la sita katika ulinzi wa amani nchi ya Afrika ya Kati. Kama awali ambapo tumetoka kuwaonyesha kwamba tuliamua kuwahamasisha wanawake katika kuendeleza namna gani ya kujipatia kipato. Hapa pia ni shamba letu ambalo tayari tunaenda kuanza kuvuna, ambalo ndio tulianza nalo, lakini tukaona hii haitoshi, tuweze kuendeleza huku kwingine ambako tutaenda kupanda mboga mboga. Na tumeona ni kwa wanawake kwa sababu wanawake wamekuwa ni wahanga wakubwa wa matatizo ya kifamilia hasa pale yanapotokea machafuko. Ndio maana tumeamua kuwashika mkono ili kuweza kuwawezesha wanawake wenzetu kutokana na sisi wenyewe tunavyoguswa kuwaona wanawake wenzetu wakihangaika na wakipata mateso. Na wanawake wamekuwa na mwitikio mkubwa, na pia tumewafundisha namna gani ya kutumia jembe la mkono ukilinganisha na huko nyuma ambako walikuwa wanatumia mapanga na mabeleshi kwa ajili ya kilimo. Hivyo unaweza ukaona kwamba tumeweza kulima hapa na vile vile tumeweza kulima shamba lingine hili huko ambalo ndio linafanya maandalizi kwa ajili ya kuotesha mboga mboga.
Je, baada ya wananchi kuanza kutumia majembe badala ya mapanga, hali ya ukosefu wa chakula itabadilika hapa? Hilo ni la kusubiri, lakini mabadiliko chanya imeanza kuonekana kutoka katika kijiji cha Difolo katika viunga vya mji wa Berberati mkoa wa Mambéré-Kadéï. Mimi ni Captain Mwijage Francis Inyoma, Tanzbat 6.